Kumia interview hii, lakini yeye ndo amefika muda huu kwa ajili ya hili biriani, so tumsikilize pia alichokizungumza pia yeye mwenyewe.
Tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kula na nini. Mimi mke wangu aliona nichague mawili, nile nyumbani au nile kwa Nandy, na nihamie kwa Nandy huko huko. Na kwa Nandy kuna Billnass, nikaona mambo yatakuwa ni magumu sana viongozi.
Ikawaje kwa hiyo?
Ikabidi nile kwanza, nimekula huo ugali wa nyumbani and then nimekuja huku kwa ajili ya kumaliza, kwa sababu biriani ina sehemu yake kwenye tumbo, hata ule nini, hata ule nguruwe mzima
Hii ni Birnandi, sio biriani, hii ni Birnandi.
inaitwa birinandi.
Birnandi. Alafu ile kule Birinenga.
Yeah.
Sasa tofautisha vitu viwili.
Basi mpeni mtu yai. Nataka ni watata. All in all, I'm happy for that and tuna enjoy.
Lakini sasa
Nani? Wapo na Billnass nimewaona majuzi, wiki iliyopita walikuwa wako wote wanatuletea mambo ya uongo. Ni mtu na mpenzi wake na wanazagamuana.
umeona wapi? Umeona wapi?
Wapi? Billnass alikuja kumchukua Nandy pale kwenye ile Nandy house. Nakwambia niliona ni mtu na mpenzi wake na mzagamuo unaendelea. Ni mzagamuano wa hali ya juu.
Baba Levo, acha ujinga.
Hiyo ni kweli. Sasa ngoja, mnamficha nani? Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Ni mpenzi wake, na kama anabisha, toa password simu, tuangalie mtu wa mwisho kuchati naye ni nani. Toa password. Toa password simu. Mwambwamwe. Nani sawa? Madeni ya nini? Toa simu, huyo mwizi ana simu. Leta simu mpumbavu. Umeona?
Au sikiza wewe Baba Levo.
Mimi bana kifua changu hakigandishi.
Baba Levo.
Nimeona vitu
Baba Levo. Haya mambo hayahusiki hapa.
yanahusika.
Hayo mambo hayahusiki hapa.
Wewe ndo Nandy Festival. Si ndio huyo?
Nasema hivi.
Baba Levo, simu yako.
Nasema haya mambo hayahusiki hapa.
Simu yako
Baba Levo, sani yako.
Naomba ni cancel hii interview.
Kaa chini hapa.
Ni muda wa kujing'ara hiyo.
Sasa unakaa chini
Nenda kukaa kwenye Audi.
Audi.
Nina gari ya milioni 120 0 kilomita.
Hebu tuone tukaone kwenye Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi mbona? Audi ni shilingi ngapi? Natembelea hii stima nataka kumrabisha kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mpumbavu? Koka, nakuja kuinywa.
Wanasema umepaka rangi,
Ili koti umevaa bei gani bwana? Koti ulovaa bei gani? Mpaka umejirudia hii.
Ili koti nimepewa na Rayvanny.
Mpaka umerudia lakini.
Nini?
Ili koti.
Hii koti ni jipya na mbona unakuwa unanifuatilia kimaisha wewe kijana? Afu Global mmekuwa mmetushambulia sana mimi na Diamond. Nini?
Wanakwambia kuna joto.
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa yana mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwenda anakwambia wewe muha ndio maana
Na wewe Bimwenda wewe Mwambwamwe. Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanangwa tu. Bana angalia usawa. Msubue gari, msubue gari, msubue gari.
iko wapi hiyo gari?
Msubue gari. Hii inaitwa macho manne wewe dada. Toka toka toka. Zoom macho manne. This is a, ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga Baba Levo nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua, kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu?
Shilole anakuambia usije ukaweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani kuweka bondi, nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi naona kuna siku tutakuja kukorofishana naye, bonge mkubwa yule.
Bwana sani yako ndio hii hapa.
Nasema sio bonge.
Nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, wewe ungekupewa hela usiseme bonge, unaweza alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Oh, unataka kusema kwamba alikupa hela? Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kwamba sio bonge. Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Boko maliza basi wewe. Nije nichukue fedha. Ole ni ole, tuko kesho tutakuwepo hapa. Nataka niwaoneshe kesho ndio naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia ni mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngingi ngingi ngingi, rudi kushoto pam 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 pam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Ni sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sio? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho wewe. Mimi ni fundi manyumba, umemsahau mpumbavu. Mwamba bara, unaona mbona nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani vijana. Tukutane kesho ndugu yangu kwenye nani? Sahani itatoka kama imelambwa.
Ile bwana.
Mwanangu biriani sasa ni unga peke.
Unaanza mapema.
Mgeuzeni wale chakula. Au mwekeni chakula.
Hajanao jamani, tunaomba maji. Maji ya kunawa kuku kuongeza.
Wewe koma wewe. Wewe. Ilikuwa huko mwanzo sasa hivi. Acha ujinga ujue. Nakushusha hapa sasa mtaondoka.
Tunamaliza utata.
Chukua chakula uniletee mimi.
Dada, tunaomba
Tunamaliza utata.
Haya hapa
Rudia, rudia. Huyu nani?
Ila simple jamani.
Kama nataka ni simple B.
Ah, mtoka lisho.
Eh, ndio inapokuwa wewe koma usilishe tena.
Doris Kanuna. Eh, jamani. Ila wewe hata soda hujamiminiwa mwenzao alishwa na kuku. Can you imagine?
Nakulisha bibi yangu, sijahesabu nimeshaamua kuwachukua wote, hamna namna.
Baada si unaogopa matonge.
Hiyo. Wewe.